Is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwaluma. Mi ni mkaaji wa hapa hapa kijiji cha Kanyaga, tena ni mwanakamati wa shule. Kulingana na hizi ndovu, vile wenzangu wametangulia kusema, hizi ndovu zimekuwa ni kero kwetu hapa Kishushe. Maana unashindwa wakati hatujalima chakula, ndovu hakuna. Lakini chakula kikiwa tayari unashindwa, hizi ndovu zinanusa, watu wamelima chakula iko tayari, ndo zinaweza kuja kuendelea kuharibia watu chakula. Kama kwangu Jumapili kuamkia Jumatatu zilipita kwangu hapo nje, zikang'oa mihogo, zikang'oa malenge yangu yameanza kuzaa. Sasa nikashindwa, sasa ni kazi gani sisi kweli tunafanya? Mungu ametujalia mvua, Mungu ametujalia nguvu, lakini hizi ndovu yani haziogopi, yani zinakuja mpaka nje, hata kwa gala zinachukua mahindi ya mtu ameweka kwa gala. Hata tunashindwa ni ndovu aina gani, ndovu wanadamu ama ni ndovu wa mwitu ambao wanakaa huko vichakani. Sasa tunashindwa sisi tufanyeje, maana hatuna nguvu ya kuwinda hizi ndovu. Tukiangalia pite imekuwa ni njia yao. Sasa tunashindwa tufanyeje, kama Mungu ametupatia chakula na ndovu zinatuharibia. Tutaendelea kukaa na hizi ndovu? Kama ni waya imeangushwa huko ndani, mbona hawa watu wa KWS hawawezi kurekebisha hiyo waya? Ama kama ni pesa, hizi ndovu ukiua mmoja umeua mamilioni ya pesa kwa wildlife. Lakini sisi wanadamu tukiambiwa tulipo inakuwa ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, hatulipiki. Tutakuja lipwa miaka gani? Wakati Yesu amerudi ndo tutakuja kulipwa ama kutakuaje?
Kitu ambaye kinanikasirisha zaidi kwa roho yangu ni ndovu. Mimi kwangu zimekuja juzi kushinda jana, zikang'oa mihogo, mbaazi zote. Hata hivi napata shida na chakula ndio hiyo, hatujapata chakula kizuri kama ambaye akula kama watu. Lakini Mungu atusamee jamani. Sisi tunaona tumekuja tukadanganywa hapa juzi. Hata mama tumekuandikisha jina lako utalipwa, lakini nimeona hiyo ni uongo mtupu, hatutalipwa kitu chochote. Kwa hivyo hata Mungu mimi anisamee na wao Mungu awasamee. Mimi nimekasirika, lakini si Mungu anisamee kwa chakula kile nimekasirikia kwa ndovu. Ndovu ni za kila siku hapa, hata tulali. Watu wengine kama mimi sina mtu wa kunisaidia usiku, ndovu ni mimi mwenyewe. Lakini niliona moyoni mwangu nikakasirika, lakini nimeona Mungu anisamee. Hayo yangu ni hayo tu ya ndovu peke yake, baba zangu.
Hawa watu tumekaa nao sasa, bado ndovu hazijapungua kutusumbua. Sasa kwa nini wanatufanyia mzaha? Na tunajua ndovu tulioko nazo hapa Kishushe si nyingi, lakini kile tunakosa ni uaminifu wa KWS kuja kutoa mifugo zao kwetu kuzirudisha park. Tunajua kuna fence ilikuwa iko na shida na wametengeza, lakini hizi ndovu vile mimi ninavyojua na vile nimeongea na watu hapa, hizi ndovu hakuna siku zimerudi park. Hizi ndovu zinasukumwa kidogo tu zinatondokea, siku mbili zinarudi. Bali tutakuja tuketi nao wananchi, tukubaliane kizamani tudili na hizi ndovu. So wananiambia hati kupata chopa ya kuja kutafuta hizi ndovu inachukua muda. Sasa ni muda, wananchi wa maisha yao hatarini, mimea yao izidi kuharibiwa, ati kwa sababu mtu pengine ako kwa ofisi Nairobi kusign tu chopa ije ifanye kazi, inakuwa kazi. So mimi kama mjumbe nitakaa nao wananchi in 7 days tukubaliane watu tutafanya nini kuhusu hizi ndovu. Manake tuko na njia ya kufanya.
Ni vile sisi tunaheshimu sheria. But if they do nothing, sasa wasije wakatulaumu. Maanake hawatatufundisha jinsi ya kufanya miradi zetu kama wameshindwa na wanyama wao. Hapa tumepata hasara kubwa, hasara ya vyakula. Leo nimeongea na nataka kesho by kesho forms zitakuja, wananchi wajaze zile claim forms za ile chakula iliyoharibiwa, alafu na mashule, komiti ya shule ijaze yale matangi yamevunjwa na mambo kama hayo. We estimate chakula iliyopotea na matangi na nini na nini pengine kama milioni 6, milioni 7 as it is today. Asante.